Habari tena jamani, ni siku nyingine tena tunaenda kujifunza ni namna gani unaweza ukaingiza pesa kupitia simu yako au kupitia kompyuta yako katika chaneli yetu ya Bongo Money. Leo tunaenda kuangalia hii website ambayo inaitwa Mymegamoney, ambayo watu huwa wanainvest pesa zao halafu baadaye wanajiingizia kipato kupitia njia ya mtandao. Lakini hii iko tofauti kidogo kwa sababu yenyewe utakapofungua account tu utapewa $10. Hizo $10 sio kama mtaji wako, zeni utaanza kuingiza kipato kupitia hii website bila kuweka pesa yoyote. Zaidi zaidi ni wewe kucheza na balance ambayo utakuwa nayo. Kama ni mara ya kwanza kuingia kwenye account yetu ya Bongo Money, basi subscribe hapo chini ili uweze kupata mafundisho zaidi ya namna gani unaweza ukajiingizia kipato kwa njia ya mtandao, yani online money, kupitia kifaa chako cha simu ya mkononi au kompyuta yako. Basi tunaendelea. Hii Mymegamoney ni program ambayo inakuingizia kipato bila kutumia pesa yoyote, na unaweza ukatoa kupitia Mastercard au ukatoa kupitia PayPal, ukatoa kupitia njia tofauti tofauti za pesa kama Payoneer hivyo na zingine nyingi sana ambazo unaweza ukatumia kutoa pesa yako baada ya kukamilika. Na utoaji wa pesa yako kwenye hii programu yetu unaanzia shilingi $150, ndio kiwango cha chini cha kutoa pesa. Sasa bila kupoteza muda, hebu ngoja tuangalie ni namna gani. Kama unavyoona hapa, hapa ni balance, lakini ilikuwa ni account ambayo nimeifungua kwa ajili ya kufundishia. Hapa ni referrals, lakini pia hapa ni paid out, kwa hiyo kutolewa hela. Nimeshaanza kuicheza namna kutumia ili niweze kujiingizia kipato. Kama unaona hapa done today kwamba ni tarehe 2 nimefanya hapa inaonyesha, lakini hapa kwenye status update kwa 7%, kwenye refer to status iko 0 to 10. Ina maana sijarefer mtu yeyote. Kwa hiyo hii unaweza kuingiza pesa ukiwa una share kupitia WhatsApp, Facebook and other social networks kama Instagram na sehemu nyingine. Kote ukishare hii MyMega unaweza kuingiza kipato kupitia hapo pia, mbali na kucheza. Kwa unaweza ni program nzuri ambayo unaweza kujiingizia kipato ukiwa nyumbani na ukiwa hujatumia mtaji wowote ule, hujatumia hata shilingi 10. Yes, otherwise kama unataka mwenyewe tu unaweza ukatumia, lakini haihitaji mtaji kwa sababu unakuwa unapewa moja kwa moja unapokuwa unafungua account. Kwa hiyo nitaenda kufundisha ni namna gani unaweza ukafungua account, lakini na pia ni namna gani unaweza ukatumia. Ngoja ni log out mara moja, then nionyeshe ni namna gani unaweza ukaitumia, ukafungua account then ukaanza kuitumia, na nitaelekeza moja kwa moja na namna pia ya na namna sahihi pia ya yani namna gani unaweza ukaitumia au ukafungua account. Ukafungua account, taroj out huku chini, then nitakuonyesha namna gani unaweza ukasign up. Kama unavyoiona hapa ni nje jinsi inavyokuwa, yani kama Mymegamoney total user hii hapo watu ambao wanatumia, lakini your payment, quick payment hivyo. Bila kupoteza muda nitasaini hapo hapa, saini hapo hapa. Na maana hapa itataka niingize first name, nitaingiza labda first name ni Juma, lakini second name labda ni John, not Connie, labda ni John, Labda email ni dash dash dash, nitaweka email, nitaweka password, nitarudia tena password, then nita sign up. Sasa kwa sababu mimi vyote hivyo ninavyo, ina maana nitaishia hapo hapo. Kama unavyoona partner ambao wanafanya nao, kuna Benki Wire, kuna Perfect Money, kuna Repay.com, kuna QuickPay, kuna Alibaba.com. Yeah, hizo ni baadhi ya nini ninazofanya. Kwa hiyo nitasign hapo hapo. Nikisha sign hapo, baada ya hapo nitakuwa nimekuwa registered. Nikiwa registered nitaweza nika login. Nika login hapa na nikaendelea. Lakini kuna term and condition ambazo unatakiwa kukubaliana nao. Na labda nikilogin hapa, mimi nita login hapa kama ilivyo, mimi sina account tayari. Kwa hiyo nikisha login inakuwa katika namna hii. Lakini nitakapokuwa na nini, nitakuwa nimepewa $10 hapa. Nafikiri kama utafungua account, link nitaiweka hapo chini. Hiyo link itakusaidia wewe moja kwa moja kuingia moja kwa moja na kuanza kuitumia hiyo nanilia. Itakuwa hapo kwenye description. Kwa utachukua link hiyo, utabonyeza, kisha itakupelekea uta sign up, then utaendelea na nanilia. Sasa nafanyaje, natumiaje? Hapa kuna nanilia, kuna hizi financial platform ambazo ni hizi hapa, ambazo hizo pia nazo utakuwa unazifungua na kuzishare, pia utakuwa unajipatia pesa ambazo zinaitwa referral. Za kulifaa mtu unakuwa unapata pesa. Haya, sasa nataka nionyeshe ni namna gani unaweza kukuza pesa yako au ukacheza. Kwa hiyo unakuja upande huu. Ukija upande huu unashuka mpaka pa binary option. Ukienda binary option unaanza kununua hisa. Soko la hisa ndio hili hapa. Unaona binary option inasema attention to work with binary option a positive account balance is required. Kwa hiyo inatakiwa iwe na pesa, ambapo pesa yetu sisi ambao sasa hivi imebaki ni $9. Haya, anasema for information you can find the section of my status. Hivyo my status ni sasa unatafuta kitu gani ambacho unacho au kiasi gani ambacho unacho. Sasa ukifika huku unatakiwa udili na hizi zenyewe ni za kijani tu. Kama unavyoona hapa, mimi nianza kucheza na nikachagua kubwa kubwa hizi 0.5, nikaweka kadola kamoja nikacheza. Sasa nitaendelea kucheza nione namna gani na ninavyo zicheza hizi referral. Labda nimeona hii nyingine ambayo ni kubwa kubwa, nimeona hii hapa 0.7, 0.07, hii sio kubwa, ni ndogo. Naendelea kutafuta labda nyingine, naendelea kutafuta nyingine ambayo ipo kidogo nzuri, kwa sababu ziko hizi hizi hapa active. Ngoja nianze na hizi, labda nichukue ipi hapa, labda nichukue hii hata 7 hii. Hii ndogo zaidi, kuna moja tuliiona hapo ilikuwa kubwa, afadhali ya hii hapa. Kama nachukua hii na naminya actively, nikiminya actively inanikujia hapo. Kwa hapo unaweza kuweka kiasi ambacho nataka. Mimi nimeweka $1 kwa sababu sitaki niweke nini, niweke vitu vingi. Haya, hapa na continue. Nikisha continue hapa inakuja inaniambia your size ya set ni hiyo hapo. Kwa baada ya hapo pia tena nasubiria ikishaja hapa pia nita continue, then nita complete. Niki complete kule itapungua huku itaingia kwenye soko la hisa, na unaifanya hii mara moja kwa siku, mara moja kwa siku. Kwa na continue hapa, niki continue hapa nakuja na complete, tunaona huku pesa imepungua. Naangalia tena referral nyingine tena ambayo nitacheza. Naona naangalia nyingine, usichukue nyekundu, ndio uchukue za kijani tu. Za kijani tu ndo ambazo unatakiwa uzichukue, nyekundu usichukue. Labda naangalia hapa, labda hapa na labda nachukua hii hapa, nacheza tena hii hapa kama kawaida na continue. Kwa hiyo ikimaliza hapa tena na continue, then nita complete. Kwa hivi ninavyokuwa nakifanya hapo na nafanya nani, lakini kumbuka nimekwambia kwamba Hii hapo nimekuwekea hapo chini, utakliki hiyo linki utaweza kujiunga na wewe. Ni rahisi kabisa, huhitaji kutumia pesa yoyote. Zaidi zaidi ni muda wako tu na bando. Kwa hiyo nimeshaziweka hizo, naangalia tena nyingine, nayo ni invest nayo katika soko. Naangalia tena nyingine niweke ipi, labda nakuja labda hii hapa, yeah, kijani hapo na continue. Hiyo nataka ninunue nibakiwe hata na angalau tatu au nne kama balance, ambayo hata wewe mwenyewe ukifanya unabakiwa na balance kidogo, ili soko likibadilika at least unaweza kufanya odds zingine. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi kabisa. Kama ni huja subscribe, na kwamba subscribe hapo chini ili uendelee kupata video kama hizi hapa. Tunaendelea tena na zoezi lile lile kama nilivyokuwa nafanya. Hivyo nakuwa nimenunua hapo. Nakuja, kumbuka usiangalie hizi nyekundu usichukue, kwa sababu hizi zinakuwa tayari zimeshachoka. Kwa hiyo inabidi udili na kitu ambacho kiko active pekee. Kwa hiyo unakuwa mjanja, unaangalia kubwa kubwa, usichukue vidogo dogo. Unaangalia kubwa kubwa ndio unaziwekea odds. Haya, ni hapa nachukua hii hapa tena. Nachukua tena hii hapa, naweka. Naenda hivyo. Naenda hivyo. Kwa ikimaliza hapo kama kawaida, tena nitarudi tena nitaangalia kubwa kubwa ni ipi tena, nitaweka. Narudi tena na complete zoezi. Narudi tena hapa naangalia ipi nichukue ambayo itakuwa ni ndogo kidogo. Naangalia ambayo sija complete itakuwa ni kubwa kidogo. Naangalia katika hizi ya labda tuchukue, let's say tuchukue hii hapa at least nayo kubwa. Na continue kama kawaida. Kama nilivyosema, nitahakikisha mpaka zibaki tatu, sababu nitapokuwa nazidi kuweka huku nanilia, na maana nitakuwa najitengenezea mazingira ya kufanyia, najitengenezea mazingira ya kujipatia. Kuja na complete, complete. Na tena naangalia nyingine tena, angalia nyingine, labda nachukua na hii pia. Hii itakuwa ya mwisho, nataka nibakize ka balance kidogo, maana masoko yanabadilika, naweza ukakosa ukapata hivyo. Kwa itakuwa ni ya mwisho hii, then ikimaliza nitakuwa nime complete zoezi. Kwa hiyo inakuwa ndio hivyo jamani, inakuwa ndio hivyo. Ni kitu kimoja rahisi sana, rahisi rahisi rahisi, na unajiingizia kipato kwa kupitia kufanya hilo soko kama hilo. Kirahisi kabisa na continue.
Then ina complete hivyo. Kija hapa sasa kwenye mambo ya payment, nimesema nitabakiza tatu na nimebakiza tatu zangu hivyo. Kwenye masuala ya payment sasa hapa, na ukitaka kushare ina maana una invite friends ni hapa. Ukiinvite hapa friends pia unapata commission, unakuwa unapata kipato. Haya, tuje kwenye payment setting ni hapo, unaingia hapo unachagua, kuna payment setting ziko nyingi sana, ziko nyingi sana hapo. Ina maana moja kwa moja mimi nitachagua akaunti ambayo naweza nikafanya nika transfer pesa. Naweza nikachagua Mastercard ambayo hiyo unaweza kutumia Airtel Money, unaweza kutumia Vodacom. Alafu then hapo unaweka amount ambayo unataka ku draw, then unafanya unatoa pesa yako, inakuwa ni rahisi kabisa. Kwa ni hivyo tu, kama una Visa unaweka Visa, kama unataka kutoka katika njia Bitcoin unaweka Bitcoin, ukitaka kutoka katika Quick Cash unatoka katika Quick Cash, ukitaka kutoka katika yani njia yote ambayo unaiona hapa PayPal, Payza. Sasa ni vizuri kutumia Mastercard kwa sababu au Visa, kwa sababu hizi zinaingia benki moja kwa moja, alafu then unaweza kutoa hapa Tanzania kuliko mitandao mingine inakuwa inasumbua kidogo katika utoaji wa pesa. Kwa jamani, ni rahisi kabisa, ni rahisi kabisa na mtu yote anaweza akafanya. Link nimeweka hapo chini ya description. Naomba usisahau kusubscribe, comment na kulike ili uweze kupata video zingine kama hizi, na kutakia wakati mwema, na endelea kuifanya hiyo, inalipa. Mimi kwenye akaunti yangu mpaka sasa hivi nina balance ya kutosha, ambayo hiyo nyingine hii nilikuwa nimefungua kwa ajili ya kufundishia tu na kuelekezea, lakini kuna akaunti ambayo naitumia tayari nimeshatoa karibu 500,000 sasa. Kwa na wewe nakushauri endelea kuifanya na itakupa matunda mazuri. Mimi nikutakia wakati mwema na endelea kufuatia chaneli yetu. Asante.